Bwana, leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 7 mwaka 2022, na leo bwana, nataka nikusogezee update nikiwa nimetulia kabisa maskani. Ni Jumamosi nzuri kabisa hii, na imani kuna ambao tayari wameshaenda zao kwenye ibada muda huu, aidha mmerejea, tuseme tu Mungu ni mwema, au sio? Na leo ikiwa ni siku nyingine tunakutana kupitia Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Bwana, kutoka Misri Chama amezungumzia usajili ambao umefanywa. Tumeona Simba wamesajili wachezaji wengi sana akiwemo Phiri, lakini pia Akpan, Okwa, kina Kiombo na wengineo wengi, au sio? Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimemfurahisha Chama akizungumza moja kwa moja kutoka kambi ya Simba iliyowekwa kule Ismailia Misri, amesema kwamba moja kati ya kitu ambacho amefurahishwa ni kuona uongozi wamefanya usajili ambao ni mzuri sana. Chama anasema nimefurahishwa kuona usajili ambao umefanywa. Tuna imani kwamba msimu unaokuja furaha itarejea hapa Msimbazi. Tunafahamu kwamba Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao walionyesha kitu kizuri sana kipindi ambacho alikuwa yeye na Miquissone, kipindi ambacho alikuwa yeye na Rally Bwalya, kipindi ambacho Simba inafika hatua nzuri kwenye klabu bingwa barani Afrika, lakini pia tumeona Chama akiweza kuuzwa kuondoka kwenda RS Berkane kule, lakini mwisho wa siku akaamua kurejea. Hii ni moja kati ya kitu ambacho inaonyesha kwamba Simba walimlelea vizuri sana. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo pia Chama amevizungumza wakati yupo Misri kule, amesema kwamba anafurahishwa kwanza kuona atacheza na Mzambia mwenzake Moses Phiri, licha ya kwamba mwanzoni alikuwa na Larry Bwalya, lakini Larry Bwalya tunafahamu ameweza kuuzwa, na kitu ambacho kinaendelea kwa sasa hivi tunaona ni maandalizi tu mazuri ya msimu unaoanza wa 2022 2023, au sio? Sasa mimi nataka nione comment yako hapo chini upande wa comment kwamba Simba ambayo tunaitegemea katika michuano ya klabu bingwa, tunafahamu wenyewe wataanzia hatua kuu, ile hatua yani wenyewe wanakuambia ni kama ganda la ndizi, tofauti na Yanga lakini pia Azam na Geita Gold. Sasa Simba tunaiona ikiwa na mtazamo gani ama muonekano gani mpya? Tumeona kuna wachezaji wengi sana ambao wamesajiliwa pale. Tumemwona kina Okra, au sio? Na miongoni pia wachezaji ambao wamesajiliwa Okra, wengi wanasema ni mchezaji ambaye atakuja kufanya vitu vikubwa sana katika msimu wa 2022 2023. Basi mimi kufikia hapo niseme sina la ziada. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi. Hizi ni update tu, na leo tuko kinyumbani nyumbani, ndio eh? Yes, hizi ni update tu kutoka Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi tunakuomba fanya hivyo, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Achia comment tufahamu unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba familia ya Talent inakuwa. Langu jina wananiita Ali Swaleh ama Ali Mshana, lakini pia nyuma ya kamera yupo Edo Master, mmoja kati ya watu ambao wamehakikisha sauti unaipata kabisa. Mimi niseme sina la ziada, tukutane tena kwa